Mpenzi mtazamaji wa Kizimkazi Social Online TV, ikitangazwa nami ndugu Abdulatif Chogo Ramadhani. Tukiwa katika msikiti wa Hasnu Makame katika shamra shamra za tamasha la Kizimkazi, na leo hii tuna mashindano ya Qur'ani ambayo yatafanyika hapa katika msikiti wa Hasnu Makame. Endelea kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi, bila kusahau nyuma kamera Juma Heri Mzee. Asante.
وهذا البلد الأمين.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا لهم أجر
فلهم أجر.
فلهم أجر ممنون.
ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليون. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم.
حسبك.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kutoa shukurani maalumu kwa niaba ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Zanzibar kwa uongozi wa mkoa huu wa Kusini kuendeleza jambo kama hili. Tunajua limekuja kwa munasaba wa mapenzi na imani aliyokuwa nayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kulipenda jambo hili na kulitaka, lakini na vile vile uongozi wa mkoa wa Kusini nao kulipokea kwa himma kubwa, basi nao wanastahiki pongezi na shukurani. Lakini vile vile tuishukuru kamati ambayo imepewa dhamana kuandaa msabaka huu kwa kuona kwamba pamoja na kwamba wamepewa mamlaka yote, lakini wakahisi jambo hili la kuhifadhi Qur'an katika nchi yetu hii ya Zanzibar basi lina kituo chake, na kituo chake ni Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Zanzibar ambayo iko chini ya Amiri Maalim Sule au Maalim Suleiman Omar Ahmad. Kwa hivyo wakaona waishirikishe na wamepatia. Na hata nilivyotizama leo musabaka ulivyokuwa na tulipokuwepo mwaka jana, basi kuna badiliko kidogo, tukitaraji mwakani kutakuwa kuna badiliko kubwa zaidi. Waislamu, jambo la kusomwa Qur'an na kutukuzwa Qur'an na kuheshimiwa Qur'an linakwenda sambamba na mafanikio yetu sisi binadamu na Waislamu kwa jumla. Kiona mtu anayetukuza Qur'an basi mbashirie kheri. Kwa hivyo tunambashiria kheri rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ndiyo sababu ya jambo hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, hakika Mwenyezi Mungu anawanyanyua kwa kukitukuza kitabu hichi watu na anawapeleka chini kwa kukidharau na kukidogosha kitabu hichi watu wengine. Kwa hivyo yeye kawa katika kundi la wenye kukinyanyua kitabu hichi, na Mwenyezi Mungu amzidishie aendelee na mwenendo huu, kwani kashika njia iliyokuwa sawa na atafanikiwa. Kwa hiyo kila ambaye anamsaidia, akiwemo mkuu wetu wa mkoa wa Kusini ambaye Mwenyezi Mungu kampa bahati kubwa, kwa sababu nakumbuka alikuwepo kwetu kule mjini Magharibi, halafu akaenda kaskazini, Sasa kaja kusini. Hii ni kuonesha kwamba na pengine pakubwa zaidi Mwenyezi Mungu atampeleka, ikiwemo dua iliyoombwa hapa ya kumpeleka peponi ambayo na sisi vile vile Mwenyezi Mungu atupeleke.
Vile vile sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru mgeni rasmi Mheshimiwa Ayubu Mohamed kwamba leo tuko nawe katika shughuli hii. Hatuna budi kushukuru, kukupenda, kukupongeza na kutakia kila la kheri. Kwa hivyo wana kusini mwenzetu, kanda ya Kizimkazi ambayo imekusanya vijiji karibu vijiji 7 katika kanda ya Kizimkazi. Kwa hivyo leo umeungana nasi, tunakushukuru sana. Kama vile ambavyo mnataka mashindano ya Qur'an ya Ramadhani, pale ambapo tulipoanzisha swala kusini, basi tuliwapeleka kule kule kwenye jumuiya ya kuhifadhi Qur'an. Kwa hivyo inshallah tuko pamoja hivyo. Tunakushukuru kwa kuanzisha tamasha la Qur'an, tamasha la Qur'an la Ramadhani. Kwa upande wetu kusini tumefurahia sana, na kwa hakika litaongeza nguvu, kwa sababu wenzetu katika masuala kama haya wanakuwa wanaendeleza nguvu katika njia mbalimbali. Kwa hivyo tukiendelezwa vizuri kwenye tamasha la Ramadhani na tamasha la Kizimkazi, tukaunganisha na mashindano ya jumuiya ya kuhifadhi Qur'ani Zanzibar, kanda ya Kizimkazi, basi mheshimiwa, kweli tutakuwa tuko vizuri sana katika swala hili la Qur'ani kwa hapa kusini kwetu. Vile vile napenda kutoa wito kwa walimu wetu wa kusini, walimu wa kuhifadhi Qur'ani wilaya ya Kusini, jitahidi kuunganisha nguvu kwenye masuala haya matatu: kwenye tamasha la Kizimkazi, tamasha la Ramadhani ambalo mwasisi wetu ni Mheshimiwa Ayubu, pamoja na mashindano yetu ya kanda. Walimu tujikaze, sisi kusini tuko nyuma, wenzetu wa kaskazini wakati hapo wametupita sana. Kwa hivyo kupitia mambo matatu haya, tujitahidini walimu tupande viwango.
Na hili ni jambo ambalo kwa kweli sisi kama Waislamu tuna kila sababu la kuendeleza kulidumisha, kuliendeleza na kulihuisha siku hadi siku. Na nimesema hivyo kwa sababu dunia sasa imeingia kwenye taharuki ya changamoto nyingi, ikiwemo changamoto ya utandawazi, kwa maana ya teknoloji. Teknoloji ina faida kubwa, lakini ikitumika vibaya ina madhara na athari kubwa, hasa kwetu sisi Waislamu. Na nimesema kwa nini hasa sisi Waislamu? Ni kwa sababu ya kuwa sisi mila, silka, dasturi zetu zina miiko mingi. Sisi kwenye upande wa Uislamu tuna miiko kwenye mavazi, tuna miiko kwenye mwenendo, tuna miiko kwenye kusema, tuna miiko kwenye kila kitu. Sasa ukitazama yanayotokea kwenye teknolojia au mitandao, kwa maana ya utandawazi, yaliyo mengi yamekuwa yakikinzana na miiko yetu. Wakati mwingine mpaka unajiuliza, hivi kweli hawa baadhi ya wanaoyaweka haya hawafanyi makusudi kuathiri Uislamu? Na ukisha kujiuliza, wakati mwingine unapata jibu kwamba huenda wanafanya makusudi ili dini hii ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu iweze kudhoofika na kushuka. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dini hii itadumu mpaka kiyama. Na hili ninalisema kwa sababu hata hao wanaodhoofisha Uislamu, wengine baadhi yao wana asili ya Uislamu na wengine baadhi yao hawana asili ya Uislamu, lakini wameshasoma maandiko ya Uislamu na kuona umuhimu wake, na hasa pengine kwa imani zao nyingine wanahisi kwamba imani zao zitakuja kukosa mashiko siku zijazo. Hivyo sisi Waislamu Tuna kila sababu ya kuendelea kudumu katika imani yetu na kuipigania iendelee kubaki kwa miaka mingi ijayo. Ndugu zangu, mashindano ya Qurani ni jambo lenye faida nyingi, na katika au miongoni mwa faida zinazopatikana kwenye mashindano ya Kiislamu, mashindano ya Qurani ni kudumisha na kunasibisha na kukaribisha kwa karibu sana mahusiano baina ya mja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watoto wetu hawa tukiwadumisha kwenye kuhifadhi Qurani, maana yake tunawakaribisha na Mwenyezi Mungu. Hivyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunawalea katika malezi mema kama hayo, na hilo linafanya sisi kama waja kukua katika malezi yanayokubalika. Lakini vile vile tunapowaweka watoto wetu katika kuhifadhi na kushindana katika Qur'an, maana yake tunawajenga watoto wetu katika imani na dini yao. Na nimeeleza hapo awali zipi athari zinazojitokeza katika imani na dini yetu. Na kwa upande wetu wa kijamii na kiserikali, umuhimu wa kuhifadhisha Qur'an, umuhimu wa kushindana katika kheri ikiwemo hili la Qur'an, ni kupunguza jamii yenye mmomonyoko wa maadili, ambapo kwa hivi sasa ni moja kati ya changamoto kubwa. Tumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili, tumekuwa tuna watu au jamii ya watu kwenye mitaa yetu ambao wanaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Sasa jambo hili tunapodumisha katika kuwahifadhisha watoto wetu Qurani na kuwashindanisha katika kutoa tahfidhi walionayo, maana yake tunaweka alama kwenye jiwe, haitafutika milele. Vile vile tunapotekeleza mambo haya ya kiimani na tunapoyaingiza kwenye mambo yetu ya jamii kama ambavyo hili tamasha lipo hapo sasa, tunajenga jamii yenye misingi imara katika vijiji, katika familia, katika shehia, wilaya, mkoa, nchi yetu na viongozi wake kuwa katika misingi iliyo madhubuti. Sasa niombe sana au nitoe rai kwa viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa vijiji na sisi viongozi wa ngazi nyingine wote, lakini vile vile wazazi na walezi wote, tuhakikishe kwamba vijiji vyetu na mitaa yetu inadumu katika mila na desturi zetu. Na hili niwaombe sana, endapo mtabaini kwenye mitaa yenu kuna wanajamii wenzetu ambao wanalazimisha, maana natumia neno hilo kwa sababu nina hakika kwamba Kusini kwa uasili haikuwa na jamii yenye mmomonyoko wa maadili. Kusini kwa uasili ilikuwa ni mkoa au wilaya yenye viongozi wenye misingi imara na wasomi wazuri wa dini ya Kiislamu. Sasa sisi ndio tunapaswa kuendeleza yale. Kwa hiyo mkibaini kuna watu kwenye mitaa yenu ambao wanashiriki au wanaashiria kutamani kushiriki, basi tuarifuni ili sisi upande wetu wa serikali tuchukue hatua zinazofaa. Ndugu viongozi, baada ya kusema hayo, nimefurahi na nimeona vijana wamesoma vizuri wote. Waliosoma juzu moja sikuwepo, juzu moja, lakini juzu ya pili, juzu mbili nilikuwepo na nilisikia. Nimeanza kuona au nimeanza kupata moyo zaidi, na nimepata moyo zaidi kwa sababu nililisema hili wakati wa mashindano ya Qurani tukiwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye tamasha la Ramadhani, kwamba bado hasa wilaya yetu ya Kusini hatukuwa katika hali nzuri kwenye mashindano ya Qurani. Kwa hiyo inanitia moyo kuona kwamba sasa jitihada zimeanza kuchukuliwa.
Na jitihada hizi sasa zitatupeleka kwenye malengo makubwa, na tukifika kwenye malengo hayo, maana yake itakuwa tumeshafanikiwa insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mimi niseme tu kwamba tamasha lile Ramadhani tutaendelea nalo, na viongozi wetu wa dini niwaombe sana, ingawa nitakutana nao kwenye mkutano wa pamoja kwenye viongozi wa dini mbalimbali kwa mujibu wa ratiba yetu, tuendelee vile vile kukumbusha suala la amani na utulivu. Bila ya amani na utulivu tutakosa umoja na mshikamano. Tukikosa umoja na mshikamano, basi hapo hatutakuwa na uwezo hata wa kukutana kama tulivyokutana siku ya leo, kwa sababu kutakuwa na vurugu na hakutakuwa na maelewano. Na maelewano yanaanza kuanzia baina ya mtu na mtu, halafu ndipo yanakwenda kwenye familia, yanakwenda kwenye ukoo, kijiji, hatimaye yanakwenda katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo tudumishe hilo la umoja na mshikamano ili kusudi tuendelee kuwa na amani na utulivu. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfik.
Kwa majina naitwa Halima Amur Juma, natokea chuo cha Kizimkazi Dimbani kinachoitwa kwa jina la Almadrasatul Hadija, na ni mara yangu ya pili kushiriki katika mashindano ya Qur'ani. Mara ya mwanzo nilitokea mshindi wa 8, mara hii nilibahatika mshindi wa mara ya kwanza. Na wanasihi wanafunzi wenzangu mjitahidi katika masuala ya kuhifadhi Qur'ani na msipende kucheza sana.
Hii ni mara yangu ya 4 kushiriki katika mashindano ya Qur'an. Mara ya kwanza nimetokea mshindi wa kwanza Kibuteni, mara ya pili tukasoma Tunguu nikatokea wa kwanza, mara tatu Kizimkazi Mkunguni msikiti mkubwa nikatokea pia wa kwanza, na mara nne ndo hii nikatokea wa pili. Nahusia wenzangu waipende Qur'ani, waisome, kwani Qur'ani ina faida kubwa. Qur'ani ndio mwongozo wetu wa kutupeleka akhira.
Mpenzi mtazamaji wa Kizimkazi Social Online TV, naomba nikukumbushe kwamba hizi ni shamra shamra za tamasha la Kizimkazi ambazo zinafanyika kwa kila mwezi ifikapo mwezi wa 8, na leo tupo katika msikiti wa Hasnu Makame, tulikuwa na mashindano ya Qur'ani na tumefanikiwa kumpata mshindi wa kwanza mwanamme ambaye anajulikana kwa jina la Maftaha, amepata alama 90, na mshindi wa kike ambaye anajulikana kwa jina la Halima ambaye amepata maksi 94. Na hivi sasa tumekamilisha mashindano haya. Endelea kuungana nami katika vipindi vingine vijavyo. Hii ni Kizimkazi Social Online TV ikitangaziwa nami ndugu Abdulatif Chogo Ramadhan, bila kusahau nyuma ya kamera Juma Heri Mzee aka JP. Asante.